Unioni? Haujasikia tu?
Ewe mama, kelele! Nimekwambia hunikome na uchawi wako wewe mama wewe. Unanitakia nini mimi? Mpumbavu kweli wewe. Mdogo wangu, mimi kuna jambo nataka kukuambia kuhusu mama.
Asikuwa ipo ndani uko anatusikia. Niambie.
Yuko chumbani kwake. Mimi kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia kuhusu ule upendo anaofanyia watoto wake. Kwetu sisi huo upendo hauonekani, haupo. Unaonaje kuhusu hilo? Mimi nilikuwa nataka tumtembelee, twende kwenye waganga.
Kama nikumfanyizia dada hapo ni sawa. Hapo mimi nakubaliana na wewe. Yaani sina shida. Inabidi twende kwa mganga wa asili tumtembelee.
Huo ni kweli.
Anaongea yule mama. Ni inabidi. Mimi na rafiki yangu alinipatiaga story ya huyo mfumo, ila mimi sijawahi kwenda huko. Itabidi sasa jua tuna shida, inabidi tumfuate. Twende tumwambie shida yetu, kama atatupeleka ama atatupatia address, inabidi twende. Yaani inabidi twende tumsimulie yule mganga shida zetu atupeleke. Ila asikisikia.
Amelala, usiwe na shaka, ongea tu.
Yaani inabidi tumzimishe yule mama mdomo. Anaongea, ana gugu yule mama, ana gugu. Mwenyewe nimechoka, hata mamangu hakunilea vile.
Huo ni ukweli. Sasa inabidi tupange siku. Panga siku mdogo wangu.
Siku. Mimi leo sina muda. Inabidi kesho. Kesho kama una muda inabidi twende.
Okay. Basi kesho mida ya saa 6 nitakustua tutaenda.
Sijui ni wako pastor usikisikia kwa jina la Yesu.
Toke na upasta wake huko bana.
Na upasta wake. Mimi naenda zangu. Ila mama sijui.
Aweza akajua.
Yeah.
Okudeko. Ai.
Yaani nakwambia dada, huyu mganga anatunza.
Okudeko mwana. Mwana wene okudeko.
Mimi sijawahi kufika huko, ananiambia tu.
Okudeko. Ai. Ai. Ai.
Dada, tungerudi tu.
Hapana, twende, tushatoka kule, tumefika hadi huku tena ndo turudi.
Okudeko. Ai. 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 Ai.
Na tushafika.
Ai. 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 Ai.
Njoo twende.
Okudeko mwana.
Njoo twende.
Ah. Ah, ashindwi. Ingia mpaka ndani.
Kidogo.
Okudeko. Oh, umefika. Ay, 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 ay. Umefika, umefika. Vua viatu. Okude. Vua viatu. Vua viatu. Usiingie, vua viatu, acha hapo. Acha, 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 acha. Kinyuma nyuma usikanyage mistari, utavuruga mababu. Kinyuma nyuma usikanyage mistari, utavuruga mababu. Hivyo. Simama, simama hapo. Geuka kwangu huku. Nigeukie. Vuka sasa. Vuka, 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 vuka. Hapa umefika kwa mganga Nyeo. Hakuna kitu kitashindikana. Kaeni chini. Ya vile vile. Okudeko. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Mwana njoo. Njoo, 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 njoo. Usiogope. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Elezeni shida yenu. Shika, shika. Eleza shida yenu hapo. Haraka.
Nataka mloga mama achukie watoto wake, atupende sisi.
Sawa. Sawa.
Naumwa ugonjwa wa kupoza.
Lete.
Okudeko, okudeko, okudeko mwana, okudeko muku, okudeko. Hey! Hey! Sasa mnanisikiliza? Msikilize masharti yangu, usikosee masharti, sawa? Msikosee nini? Oh, ai, aya, aya, nitawapa dawa. Mkikosea masharti, mtauponza, sawa? Msikosee masharti. Nataka niwape dawa mama yenu, muweke chini ya mto wake anapolala, sawa? Okudeko. Ai, aya. Oh. Shika hii. Shika kwa pamoja. Sasa dawa hii kusiwa kuona, sawa? Hiyo dawa mtaweka chini ya kitanda cha mama yenu. Anapoweka kichwa, mama yenu mkwe atawapenda, atawachukia watoto wake, watoto wake hawatompenda tena, sawa? Kingine nini? Nataka nini?
Inaisha. Hakuna.
Inatosha. Sawa, rudi kinyume nyume, msikanyage mistari tena, sawa? Msije mkageuka nyuma. Ewa.
Maze. Kwa kuna nini?
Si bado tunamsubiria ndugu yako aje.
Tayari hizi ndo dharau sasa. Wewe umetuishia kikao hapa alafu yeye aje mpaka sasa hivi. Hali gani yeye anaonyesha?
Si mwenzetu ameenda kanisani lakini.
Wapi?
Si ameenda kanisani. Atakuja tu.
Maza mimi sijapenda ujue.
Okay. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Habari za sasa hivi?
Vizuri.
Dogo vipi? Unaniangalia tu, hamna hata salamu mdogo wangu.
Wa brother, naanzaje kukupa salamu? Kwani hivi ujue program ya mama kutuita hapa kutuwekesha hichi kikao?
Dogo, wewe mwenyewe unajua natoka ibadani dogo. Mimi ni mchungaji.
Kwa wewe unadiriki kwenda ibadani na mama umeacha anauma?
Je.
Bro, sababu brother mimi nakuuliza, sitaki mambo yako na utufanyie.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Usishindwe.
Nimekuelewa, sio wewe.
Usishindwe mimi.
Ni ibilisi aliye ndani yako. Hivi kweli wewe ni mtu wa kunifanyia hivyo mdogo wewe? Najua ni shetani anakuongoza. Hebu kaa chini.
Wewe unajua mama anauma alafu unatuacha hapo unatoka unaenda. No, mama kama
Hebu sio.
Jay, kaa chini kwanza.
tuita. Hivi umeona hapa shetani?
Nimeelewa, sio wewe, ni ibilisi.
Ikaa hapo bro, ikaa. Ikaa basi tumalize.
Sio wewe, ni ibilisi.
Bro, acha mambo yako.
Kaa chini kwanza mwanangu.
Nachoka. Mimi kama nikapumzike.
Ukapumzika na msikia mama anasema anataka kuongea na sisi na maana hii taarifa ulikuwa una.
Jay, nyie watoto vipi nyinyi? Mbona mweleweki hivyo nyie? Eh?
Alafu kichwa chako kimetawaliwa ni ibilisi. Mama, niambie. Leo nimeona kama afadhali kidogo mama.
Bora ningekufa tu mimi bwana, niwaacheni kwenye ulimwengu.
Amna mama, usiongee hivyo. Usiongee hivyo mama.
Mama, tuambie point tujue nini tunafanya.
Maana mimi siwezi nikakaa muda wote kama ng'ombe kwenye zizi.
Huyu ni mpole, huyu ni mpole, mwache mama aongee.
Naomba unisikilize sasa.
Mama, sungesigania hapa basi.
Sawa. Kama nimewaita hapa wanangu, najua nyinyi ndio watoto wangu. Je, hivi unanisikia au?
Madha, mimi nakushiga. Yaani wewe ongea mama, mimi nakusikia.
Ungeweka kwa simu yako chini. Najua nyinyi ndio watoto wangu ambao nimewahangaikia sana tu kimaisha ndio tufike hapa. Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza watoto wangu. Najua mimi ndio niliwapa ruhusa ya kuoa, lakini wanawake zenu mbona hawaeleweki? Niliwafanyia nini mimi? Lakini wanijali, hawanipi chakula. Kati yenu kuna kosa ambayo nimeshawahi kuwafanyia?
Hamna mama. Sisi mama yetu kawaida, unapotupokea unatutengenezea mazingira mazuri mama.
Sasa kwa nini wake zenu wanitese?
Oh my God. Sasa mama, nimekusikia, nimekuelewa. Sasa hivi sina la kuongea maana bado natoka ibadani. Ngoja nikabadili mavazi. Alafu mambo mengine tutaongea. Sasa wewe hata ibadani hujafika.
Bro, mimi sijiongea. Namalizia. Nilikuwa nataka kusema hivi sawa.
Jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu.
Mama, sisi tumekuelewa.
Ah mama, niko chumbani.
Au nisiongee basi.
Ungemsikiliza kwanza mdogo wako mwanangu.
Baadaye mama.
Na usiniongeleshe leo. Umemalizia hapo.
Unajua naona kama nimekosa adabu sana.
Ah, maza usiniongeleshe mimi leo.
Kwa nini?
Usamezarawa.
He? Unaanza mambo yako hivyo. Naomba maji ya kunywa, nichukulie kwanza maji huko. Naomba maji ninywe. Si ndio yale yale ya wake zenu hayo.
Ah, ngoja nikuletee maji.
Muoga kunywa dawa mama. Haleluya. Yesu, unajua wewe ndo mama eh? Siwezi nikampata mwingine zaidi yako. Biblia inasema ya kwamba mheshimu mama yako na baba yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Nisipokuheshimu mama ni laana mamangu.
Lakini unywe vidonge nisije nikakupoteza bure mama eti, unajua Biblia inasema roho na akili zimtumikie. Sio unaumwa sijui nini, tumbo linakata, unaharisha afu unaenda kuombewa. Ndio Mungu ashindwi na kitu, lakini tumia kwanza dawa. Haya mama, mimi nahitaji tuongee moja mbili tatu.
Sawa mwanangu, nakusikiliza.
Kuna kitabu nilichokisoma mama, alafu kilinipa maarifa mengine. Ni Zaburi ya 90 inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haujaumbwa ulimwengu. Kikombe cha mateso, kikombe cha maumivu, kikombe cha majaribu lazima ukinywe. Kila mwanadamu ana haki ya kupitia majaribu, lakini mamangu, nitakwambia ya kwamba usikate tamaa kwa sababu umeugua mama, utapona. Tazama, Mungu ameacha watu wakubwa wenye umri kuliko mimi Michael, lakini amenichagua mimi mtoto mdogo. Mama, ni kwa neema ya Mungu. Haya mama, niambie, sijakukuta kwa hali nzuri, sorry, sijakukuta kweli kwa hali nzuri. Niambie, ni kipi kinachokusumbua mamangu?
Mwanangu, mimi naumwa sana. Yaani najihisi mwili wote kama vile unavunjika. Sijui ni nini, sijui kitu gani. Yaani kwa sasa hivi najihisi kama vile maisha yangu iko hatarini sana.
Mama, usiongee hivyo.
Hapana mwanangu, mimi mwenyewe ndo najisikia mwili wangu.
Sijui. Aya mama, nimekuelewa. Usiongee hivyo. Na ndio maana nimetangulia kukuambia usiongee hivyo. Nimekuambia mama, katika ulimwengu tulionao hapa kuna majenero wawili, kuna Yesu Kristo na Ibilisi ambaye ni Shetani. Kila mtu anatafuta ubora. Shetani anatafuta ubora, Yesu Kristo anatafuta ubora, lakini hakuna aliye mbora zaidi ya Yesu Kristo. Kikombe cha majaribu lazima mwili mama, lazima uugue, lakini mtetezi wetu ni Yesu. Mama, usikate tamaa, utapona, utapona mama. Kuna waliofariki, kuna waliokuwa vipofu, lakini walipona kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu. Ninaamini utapona. Mungu amenichagua mimi Michael kama mchungaji. Kuna walionizidi umri, kuna matajiri zaidi yangu, lakini Mungu aliona haijatosha, akanichagua mimi mtoto mdogo Michael kama vile mchungaji. Ninashukuru kwa sababu mama, kila mara ninapoongea unanisikiliza. Acha tumuombe Mwenyezi Mungu. Baba, ninatumaini ya kwamba Mungu utatenda. Tazama, hii ni familia ya mtumishi wako. Sitaongea mengi. Najua ya kwamba kabla sijaongea Mungu tayari umefahamu nataka niongee kitu gani. Nahitaji neno moja tu, mama apone. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Jeni, naomba maji.
Ona mikono. Karibu shemeji, karibu. Karibu. Sasa hizi.
Karibu mwanangu.
Shikamoo. Jambo, unaendelea?
Afadhali.
Mbona dawa nyingi hivi? Au tumii?
Natumia.
Mbona ziishi mama?
Natumia mwanangu. Basi.
Maji haya hapa baba.
Leta huko na nini yako tena. Shika dawa.
Asante, nashukuru.
Basi mimi ngoja nikamwangalie kijiweni kama atakuwepo.
Asante mwanangu.
Oh, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, unaendeleaje?
Mimi bado naumwa tu. Hebu naomba kaa chini kwanza kidogo tuongee.
Nikae mama.
Ndio.
Ah, basi ngoja kwanza nikae.
Ningeomba unitie mwenzio huko.
Jenny! Jenny!
Be.
Fanya haraka bwana.
Bado napika.
Sasa hizi mwanangu. Salama. Sawa. Kama na mawaiteni hapa. Mimi naumwa sana tu. Na kama mimi naumwa, najua hapa nyumbani sina watoto wa kike tofauti na nyinyi. Kwa ugonjwa wangu huu sijui kama naweza nikafanyaje peke yangu. Naombeni tu tuwe pamoja.
Yaani nimeacha kazi zangu nije kusikiliza hivi tu. Yaani hiki ndio ilichotuitia tu. Wewe mama vipi? Eh? Yaani uchawi wako ya kutosha tu.
Mwanangu, naomba unisaidie.
Mama, ngoja kwanza niendelee kazi zangu.
Ngoja ngoja muangalie. Wewe unamweza yule demu? Unamweza yule demu kweli? Yule demu? Unamweza? Kweli unamweza? Eti mzee anaweza kumuoa yule demu yule?
Oya.
Eh?
Ah, tunakoje sasa?
Oya, niambie. Kibabu yani, babu kubwa ni. Niambie.
Tano basi, tano.
Mama nenda. Vipi kijani utumii?
Ah, shikamoo. Si jambo.
Kijani nini?
Haina shida.
Oya bosi, tugee basi mbili chap.
Huyu ndo mheshimiwa.
Kiongozi huyo. Mwana Simba tena. Atugee. Ushaoza kama kahawa ile fresh. Ngoja basi.
Oya, faster faster.
Oya, chukua washe, mimi nikwashie tena nini wewe? Acha utani wewe.
Basi sio mbaya.
Chukua washe.
Haina shida.
Why faster? Mzee wangu.
Nashukuru. Huwa anasema anamuoa yule hawezi. Yule demu bwana. Angalia tu hadhi yake na ya kwako nani. Ila upo sawa. Ila sasa kumuoa yule ndo. Ah.
Oya mwanangu.
Niambie.
Wewe ndo nimekufuata mara moja.
Kwa hiyo sasa tungekaa basi kwanza.
Ah, nikae. Sio mbaya. Bora nimekukuta hapa kijiweni. Bora nimekukuta hapa kijiweni mwanangu.
Eti. Kwa tunafanyaje?
Basi hapo njoo mara moja. Njoo mara moja.
Eti. Ushaona kishetani. Yaani kile kitu kinyama.
Mara moja basi njoo. Tutakuja.
Nakwambia. Oya mwanangu, kwa sasa twende uniambie.
Basi haina shida.
Sijui kwani.
Basi mwanangu tusimamie hapa. Tusimamie hapa mwanangu.
Kwa hiyo hapa panatosha hapa.
Yes, hapa hapa.
Eti mwanangu. Kwa hapa ndo tunaongelea nini eti kishenta nini?
Hapa.
Sio yani tunapiga nini kama kawaida mambo uzunguni yani.
Nyama.
Ah, niambie sasa mwanangu.
Sasa ni hivi ndugu yangu.
Yeah.
Wewe mwanangu, wewe sio ndugu yangu, wewe mwanangu.
Mimi nakusikia. Wewe niambie nini?
Ila ni hivi. Sasa hivi ndo nimetoka nyumbani.
Au sio?
Namkuta bi mkubwa anaumwa bana. Afu wepo zako kijiweni tu hata ujali kweli mwanangu lakini.
Eti. Au sio? Mwanangu, nikwambie kitu. Pale nyumbani mimi mazingira pale nafahamu. Umeona na kinachoangusha kila kitu pale ni yule mchungaji. Anaomba nini? Kitu gani? Nani amsaidie?
Yaani pasta, yaani kila muda Bible, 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 kila muda Bible lakini.
Mwenyewe si unaona ameshatuzingua. Au sio mwanangu?
Sasa kitu kimoja bana. Yaani wewe kama upo mama anahangaika sana.
Fresh. Au sio?
Yaani nimemkuta shemeji anamfyonza, yaani hata mjali. Kweli kabisa ndugu yangu, fanya kitu.
Mke wangu mimi.
Mke wako wewe mwanangu.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja sawa? Yule bi mkubwa nini? Pale nyumbani nishawafahamu. Na nawajua sona, yani kila kitu nawasoma yani unajua eh? Yani kishenta yani.
Shenta
Sasa kitu kimoja ni kwamba wale mimi nishawafahamu. Sasa na nani ananizingua ni yule brother. Kwa hakuna kitu kitakacho nani? Amisha hii. Kwa usijali, sawa? Kila kitu kipo fresh. Mimi najua namna gani nitakavyoishi nao. Bi mkubwa ni mgonjwa, mimi nafahamu.
Haya. Haya, haina shida.
Ila kwa hilo nashukuru. Sawa, nashukuru kwa kuniambia hicho kitu.
Haina shida mwanangu.
Au sio? Basi tena tupige mbili tatu pale. Tuweke akili, au sio?
Eti. Basi nakuaminia kishenta kinyama.
Usijali yani. Piga tena nyingine.
Kishenta kinyama.
Piga tena nyingine.
Kishenta kinyama.
Wanakubali yani, au sio? Kila kitu kipo fresh. Mwanangu wewe.
Kama kawa.
Kwa hivyo jazia nini kama kitu.
Kama kawa.
Au fresh? Sisi tumemaliza.
Haya.
Ah, basi turudi pale tupige moja moto hapa.
Eti.
Unaonaje?
Je?
Bro.
Njoo kwanza.
Anza tu mambo yako.
Njoo. Dakika 0. Habari za mwamko?
Ah, fresh tu.
Mzima kabisa.
Uko poa.
Haya, sasa unaelekea wapi?
Ah, bo, unajua mizunguko. Kuna jamaa mshikaji fulani nataka kumcheki hapo fast.
Sasa je, unajua nini? Hali ninazoziona humu ndani hazijakizi mahitaji. Unajua Mara ametuzaa sisi hadi kufika umri huu. Hao wake zetu hao tumewaoa, wametukuta sisi na mama tunapendana zaidi sana. Yaani unaponiona mimi umemwona mama. Lakini sasa ukiangalia wake zetu wanavyomchukulia Mara, sielewi kama wanamuonaje. Sasa nimekuita mdogo wangu tufanye kitu. Wewe si ndio mwalimu wa mke wako?
Kishenta.
Na mimi pia ni mwalimu wa mke wangu. Kwa hiyo utakachokifanya, mkanye mke wako. Mkanye mke wako Kwa ajili ya dharau ya kumdharau Maza. Na mimi vile vile nitamkanya shemeji yako. Umenielewa?
Poa bro, unajua siku moja
Sijamaliza. Ikiwa mama maskini hamuheshimu, ikiwa mama tajiri hamuheshimu, maana ni yeye aliyetuzaa. Nadhani nimemaliza.
brother, sasa unanijia juu utafikiri mimi ndo namfanyia mama hivyo, sikia.
Hamna.
Hawa ni wanawake poa, mimi nimekuelewa yani, umeona yani baridi kabisa ni kila kitu yani, ushaona.
Inabidi unielewe.
Mimi pia najua mazingira tuliolelewa mpaka tumefika hapa, mama akafanya jitihada zake zote tumesoma, unajua nini. Sasa kwa sasa kama tuko nani au vichaa kwa sisi tuna uwezekano wa kufanya chochote kwa ajili ya ushaona brother, kuwaongoza. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana bro. Sasa sio mida yote wewe Biblia tu, Biblia tu.
Haya, na hivyo ndio vinavyotakiwa.
Siku nyingine utakuta wote nimewapiga.
Na wakati unaongea na mimi Jeni, usi unanichonta chonta kidole.
Ah brother.
Mimi kakako Jeni.
Poa basi, poa pole.
Haya.
Jenny?
Be.
Hebu njoo kwanza. Hivi kwanza umeshapika nini?
Nimepika chai.
Mama ameshakula?
Amekataa lani chai.
Unajua mke wangu, hapa tunaishi hapa ndo nyumbani. Na mimi nimezaliwa. Na aliyenizaa ndo yule aliyefanya ukaniona mimi. Yule aliyenizaa mimi ndo aliyefanya ukaniona. Okay? Ninachotaka kusema ni kwamba nilitaka umlee mamangu. Hizo zote kelele sijui papa ninazozisikia hapa, vya usokoro kwinyo ninavyovisikia huku kote kutoelewana na kusikia hapa, si wewe, si shemeji. Unajua kuna vitu navisikia havipo sawa.
Sasa umesikia kwani mimi nimefanya?
Wewe mwanamke, sikia nikwambie. Mimi sitaki tulumbane. Sawa. Nataka umbembeleze mama yangu wewe. Yaani uishi na mama yangu.
Haya, nimekuelewa mume wangu.
Niangalie, sio mimi naongea na wewe unaangalia huko nje.
Poa, sijali.
Sawa? Kwa hiyo tayari mimi sasa
Ila hakuna mboga.
Sasa ukiwa unaongea na mimi sitaki wewe unaniangalia macho. Hakuna mboga nini unataka, kwa hiyo ndio tuende chumbani. Hakuna mboga baadaye basi.
Hakuna mboga.
Ngoja ngoja, najua nini cha kufanya tena wewe.
Matani yako hujaacha tu.
Alafu baadaye utanisuka.
Ah.
Yeah.
Aya, sijali.
Nani bana? Yanga moja hiyo, unajua mimi mpira ndo wangu ni beti hapa.
Mazoea.
Unaona hapo? Hebu angalia we simu tu kila mara mpenzi.
Mm.
Usi unaangalia angalia simu. Sometimes tunasoma Bible. Hebu iweke kwanza. Nipe kwanza nikasome kidogo.
Naweka hapo.
Sasa kwa nini unaogopa nisiguse simu yako?
Ah, wewe ongea.
Angalia wale wanatokea wapi wale? We naye. Sasa simu tu kila mara. Mimi nataka tuongee kidogo.
Mm.
Safi, umeongea vizuri. Unajua nini mpenzi wangu? Maisha tulionayo sasa hivi ni magumu, na wanaoleta huu ugumu ni sisi wenyewe, maana vitu vingi tunavifanya kama watu wa dunia, na ndio maana laana zimetulimbikia hivi, laana nyingi tele tena. Kanisa ni kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa raha katika maisha yako, lakini napokuangalia ni kama vile unaenenda kanisani mahali pale inapokufosi. Kwa nini? Inabidi upende kanisa, umpende Yesu Kristo, maana ukimpenda, nikimpenda Yesu Kristo tutakuwa na maisha mazuri. Pia inabidi wewe uwe mpole kwa watu, inabidi wewe uwe mtu mwenye hekima mahali mnapokutana na wenzako. Kumbuka wewe ni mke wa mtumishi. Unanisikiliza?
Nakusikia.
Unapokutana na wenzio Waambie masuala ya ufalme wa mbinguni. Lakini ukiwa na maongezi mabovu wataokoka kweli? Ni kama vile ufurahi wewe vipi?
Wataokoka tu.
Kivipi?
Kivipi? Wataokoka tu, sijui sasa kama ni
Hawataokoka kwa sababu wataangalia maongezi yako ni mabovu. Usiwe kama wanawake wengine, umenielewa? Asante, nimeshukuru. Kaniletee maji ya kunywa.
Aya.
Ulete maji ya kunywa eh? Na kama kuna chakula niletee, na kama hakipo basi niletee maji ya kunywa.
Sawa.
Hiyo mke wangu vipi? Nachangamki, naongea kama naongea peke yangu. Na kutakuwa kuna jambo.
Lulu, mama ni mzito huyu.
Kama linakula nini hili?
Nitamtupa chini hapa.
Tembea basi.